Yes, ni Dimba la Michezo, kipindi ambacho kinakujia kila siku. Tunakuwa hapa kukuletea habari za michezo inayotokea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Langu jina ni Victor Livingstone. Huwa siko peke yangu studio, na kuwa na mchambuzi wetu mahiri. Siku hizi namuita mahiri kwa sababu anachotupa kinatokea. Martin Mwakiposa, mtu na viatu vyake.
Na viatu vyake.
Habari ya wewe?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sio niko salama.
Umeamka salama? Jana ulizungumzia mechi za moto ya Real Madrid, lakini alikutana na Atletico Madrid na Arsenal alikaribishwa na PSV kwenye UEFA Champions League na zote zilienda kama ulivyotaka. Tukuite mtaalamu wa mpira.
Ukiniita mtaalam, lakini mtaalam kuna mtu anatumia ili. Nafikiri kuna namna ambavyo inabidi nitafute
Okay. Basi sisi tutakuwa tunakuita mtaalamu na wewe.
mtaalam
Mtaalamu wewe na mtaalamu yule, tutajua nani ni zaidi kwenye kutuletea matokeo chanya kama unavyotuletea.
au aka unaweza kuniita mzee wa mtazamo.
Mzee wa mtazamo, mzee wa vision. Sawa, hili ni Dimba la Michezo na kawaida kila siku tunakuletea dakika 45 za kwanza ambapo tunakuwa tunazungumzia mechi za nyumbani Tanzania, ambapo leo Ken Gold anacheza na anamkaribisha Mashujaa. Tutaangalia misimamo ikoje na Martin Mwakiposa atatupa uchambuzi, lakini leo Ulaya kuna ile ligi ya mabingwa ambapo jana tutaangalia review ya mechi ya jana. Arsenal alimpiga PSV goli 7-1, kipigo kikubwa sana, na Mwakiposa ni mtu wa Arsenal huyu, atatupa vizuri ilikuwaje. Lakini pia Real Madrid alimkaribisha Atletico Madrid, mechi ilikuwa ngumu, michezo ilikuwa, magoli yote yalikuwa ni magoli ya wachezaji binafsi, naweza nikasema hivyo kwa sababu yalikuwa ni magoli ya ubora na magumu. Tutaangalia, lakini pia tutaenda kuangalia mechi ambazo na leo zitachezwa ni ngumu. Atatuambia Martin Mwakiposa zitakuwaje, ambapo PSG atakuwa anamkaribisha Liverpool, lakini Bayer Leverkusen pia atakutana na Bayern Munich. Tunaenda moja kwa moja kuangalia mechi ambazo tunaenda kuanza nazo kwenye dakika 45 za kwanza, ambapo Ken Gold anamkaribisha Mashujaa. Martin Mwakiposa,
Naam.
Ken Gold ni mtu wa mwisho kabisa, ni timu ambayo iko mwisho kabisa kwenye mkia, lakini imekuwa na form nzuri sana kwenye hizi mechi tano za sasa. Lakini Mashujaa ametoka kupoteza mechi yake ya mwisho. Tunaenda kuona itakuwa ni mechi ya aina gani leo, ukizingatia kila mtu anatamani ashinde ili atoke kwenye nafasi ambazo wapo.
Kama ulivyojaribu kuzungumza kuhusiana na Ken Gold, wanashika nafasi ya mwisho kwa maana ya nafasi ya 16 wakiwa na pointi zao 15 kama niko sawa sawa.
Ndio.
Bahati mbaya wanakwenda katika second round, second ambayo mara nyingi inaamua katika maeneo matatu. Eneo la kwanza ni bingwa, eneo la pili ni nani atakayepata nafasi kwa ajili ya mashindano ya kimataifa, na eneo la tatu ni hawa ambao wanashuka daraja.
Wanashuka daraja. Yeah.
Sasa hawa wako katika eneo la tatu, eneo ambalo wanakwenda kushuka daraja. Na ukitizama kiujumla, Ken Gold ni kama wanajaribu kupambana sana kuweza kujinasua, lakini bahati mbaya unaweza kusema kila anayekutana naye naye anakuta katika yes, na anahitaji matokeo.
Anakuwa mgumu.
Mfano Mashujaa tumeweza kuona akipoteza mechi zake karibuni mbili mfululizo. Alipoteza na Young Africans kwa idadi kubwa magoli, kuna next match na yenyewe akaenda kupoteza.
Young Africans, yeah.
Kwa hiyo kwa tafsiri hii naweza kuona ni game ambayo itakuwa ngumu, ingawa Ken Gold yuko nyumbani. Unachoweza kusema kwa Ken Gold ni kama alichelewa kufanya maamuzi magumu wakati timu inarejea katika ligi kuu. Kuna namna vile ambavyo mwalimu au uongozi ulidelay kwa kiamini kwamba wale wachezaji waliokuwa nao wangeweza kuwasaidia katika ligi kuu. Of course waisha kufanya hivyo Mbeya City, lakini kuna namna vile ambavyo walichanganya watu na ikaweza kufanya vizuri Mbeya City.
Ligi kuu.
Ukitizama kwenye msimamo huwezi kuwaona kama Ken Gold wana uwezo wa kubakia katika ligi kuu. Ukitizama fixture yao na aina ya watu wanaokutana nao, bado watakuwa na wakati mgumu sana. Ni tofauti na Mashujaa ambao wao wanashika nafasi ya 11 ambao kimsingi zaidi wana uwezo wa kung'atuka katika hilo eneo, kwa maana akiendelea kupata matokeo na aina ya watu wanaokutana nao. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wa leo ni mechi ambayo itakuwa ngumu, itakuwa ngumu kwa maana Ken Gold atataka kupata matokeo, lakini wakati huo huo Mashujaa anataka kujiuliza ni wapi ambapo alikosea katika ile michezo miwili na kuweza kupoteza. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kinapelekea ugumu katika mchezo wa leo.
Unahisi Ken Gold sasa ndo unamuona ameshuka daraja moja kwa moja?
Simuoni kubakia ligi kuu msimu unaofuata, kwa maana ya anajitahidi kupata performance nzuri, lakini bado kwa maana ya shida Ndani ya pitch, sehemu ya kuchezea uwanja. Amekuwa hana mwendelezo mzuri wa matokeo. Amejaribu kutafuta wachezaji wa kongwe kama Kevin Yondan, nimemuona mtu kama midfield zamani wa Yanga Zawadi Mauya na baadhi ya wachezaji wa kongwe ambao wamecheza katika ligi lakini bado hajawa msaada.
Kwa sababu tukiangalia michezo ambayo imesalia tunaona ana Azam baada ya Mashujaa leo atakutana na Azam, alafu ataenda Dodoma, alafu ataenda Tanzania Prison, ataenda Coastal Union, ataenda Simba. Unahisi katika mechi hizi Ken Gold anaweza akaambulia pointi zozote zile kwenye mechi hizi?
Sababu hapo ana game na Azam, ana game na Dodoma, ana game na Simba, ana game na Tanzania Prison. Hawa wote ukiwatizama ni watu ambao wana njaa ya kuweza kupata matokeo. Mbaya zaidi ukimzungumzia Azam, tumetoka kusema juzi takriban michezo minne hajapata matokeo mfululizo. Kwa hiyo anapokutana na Ken Gold ndio sehemu ya kujiuzia wapi ambapo aliweza kukosea. Kwa hiyo to me Ken Gold mwakani hatunaye. Mashujaa itabidi aendelee kupambana Yes, kupata pointi ili aendelee kubaki.
ili abaki. Sawa, unahisi itakuwa ni mechi ya mwenendo gani? Inaweza ikawa ya kasi au mmoja kujilinda au bora liende kwa sababu kila mtu anataka ampige mwenzie mechi ya leo?
Ni mechi ambayo itakuwa wazi kwa maana ya kila mmoja akihitaji matokeo, siwezi kuenda kudefense. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa wazi, kila mmoja atatamani kucheza aweze kupata matokeo ili aweze kujinasua katika ile eneo ambayo yupo kwa hivi sasa. Kwa hiyo sitegemei kuweza kuona kwamba game itakuwa labda ya kulinda sana, na iona game ambayo itakuwa wazi kwa timu zote mbili, kila mmoja akijaribu kutengeneza nafasi ili aweze kupata matokeo mazuri.
Mfumo huu wa Ken Gold saizi ambao wamekuwa ukitoa mechi hii ya Namungo ambayo wamefungwa na ya Young Africans ambayo pia walifungwa, walikuwa na matokeo mazuri kidogo kwenye mechi kama tatu za nyuma. Unahisi ni Young Africans ndio waliwatolea upepo au wanaweza wakaendelea pale walipoishia mechi tatu za nyuma kabla ya hizi?
Unajua wanasema kuna quality na quantity. Kuna muda mwingine quality inaenda kuamua matokeo, sio? Unajaribu kuangalia na aina ya mpinzani unaokutana naye. Sijui umeelewa eh? Of course kuna daraja la kati ambao wao wenyewe wanaweza kupambana kuweza kupata matokeo. Lakini bahati mbaya unakutana na Young African, unakutana na Simba, unakutana na Azam. Hawa watu ambao wanashauku kutaka kuchukua ubingwa watakuadhibu kwa sababu ya quality ya wachezaji. Sijui umeelewa? Ubora wa benchi la ufundi, performance za timu, mwendelezo wa matokeo. Hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaweza kwenda kukuhukumu wewe. Na tumeshuhudia hawa wachezaji hizi timu inafika kipindi mpaka wakuu wa wilaya, sijui wakuu wa mikoa wanaenda kuisupport kuweza kuona pengine wanaweza kupambana kuweza kupata matokeo, lakini hali inakuwa tofauti. Kwa hiyo lazima ifike kipindi tuheshimu ubora, viwango vya wachezaji, mabenchi ya ufundi huwa na yenyewe yanasaidia kuweza kupata matokeo katika hizi timu.
Sawa. Unahisi Ken Gold waliwasajili baadhi ya wachezaji Bernard Morrison, lakini pia na Kevin Yondani sasa anacheza, lakini Bernard Morrison na yule mdogo wake kwa nini hawajaanza bado kuitumikia klabu yao mpaka sasa?
Kevin Yondani. Kuna namna vile ambavyo Bernard Morrison kuna vitu ambavyo hakukamilisha, na ndio maana unaweza kumuona leo hayuko uwanjani. Ila naamini akikamilisha anaweza akawa ni miongoni mwa wachezaji ambao atakuwepo katika klabu ya Ken Gold.
Vipi kuhusu mdogo wake sasa?
Mdogo wake nafikiri anacheza ingawa si yule ambaye matarajio ya wengi walikuwa wanategemea kuweza kuona kama kaka yake.
Okay.
Lakini amekuwa ni mchezaji tu wa kawaida. Yaani hashtui kusema huyu mbona kama fulani. Mchezaji tu wa kawaida, mchezaji mzuri tu.
Sawa, twende kwenye pointi tatu sasa ambapo leo tulisema tutaangazia kwanza mechi hizi mbili za jana, alafu tutakwenda kuangalia mechi ambazo zinachezwa leo, UEFA Champions League. Tukianza na mechi ya Arsenal ambayo Arsenal ilipata ushindi wa goli 7-1 dhidi ya PSV akiwa ugenini. Ulionaje hiyo mechi siku ya jana?
Yaani nilipata surprise kubwa sana kwa sababu ukiangalia katika mchezo wa mara ya kwanza walipokutana na Arsenal na PSV, ni mechi ambayo PSV wanaonyesha ushindani mkubwa sana. Yaani kiasi kwamba kila mtu aliamini hatua 16 bora atakayekutana na PSV basi atakuwa na game ngumu.
Eh.
Lakini hali imeenda kuwa tofauti. Anaruhusu goli 7 katika uwanja wake nyumbani. Kumbuka hii Arsenal tunaizungumza haina Gabriel Jesus, haina Bukayo Saka, haina Martinelli na baadhi ya wachezaji key player ambao kwenye kikosi cha Arsenal hawapo kwa sababu ya injury. Unajaribu kujiuliza what if kama angekuwepo wachezaji wote, maana yake tungeshuhudia zaidi ya goli 10 pale. Umeelewa? Kwa hiyo kwa tafsiri hii maana yake wale ni timu dhaifu. Umeelewa? Ni timu dhaifu kwa maana ya aina ya mpira waliocheza jana. Sikutegemea.
Sikutegemea kwa sababu ya
Kwa sababu ya
kile walichotuonesha katika first round. Walitoa ushindani, walipambana, walikuwa katika kiwango bora, lakini hatua ya 16 bora imekuwa surprise kubwa sana. Wameruhusu goli 7. Ni mchezo ambao umeisha, yani hakuna kujiuliza.
Na ukiangalia jana mechi ile Arsenal kila mtu alikuwa anatamani kufunga. Kila mtu alikuwa, ukiangalia hata wafungaji, ukimtoa Odegaard, Martin Odegaard, wengine wote wamefunga goli moja moja.
Of course ni kwa sababu ya position na weakness za yule mpinzani waliokuwa nao. Nimeona Timber anafunga, Calafiori amefunga, Martin Odegaard amefunga, yule bwana mdogo yule anaitwa nani yule bwana mdogo ambaye hata alifunga Manchester City. Kwa hiyo unaona ni watu ambao waliamini kwamba timu ni weak. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na hamu ya kwenda kuscore. Na at the end of the day wakafanikiwa katika kile ambacho walichokuwa nakihitaji.
Sawa, tukaiangalia sasa mechi ambayo watu wa mji mmoja Madrid walikutana, Real Madrid na Atletico de Madrid, na mechi ikaisha kwa Real Madrid kupata ushindi wa goli 2-1. Ulionaje mechi ya jana?
Sasa ile ndio ilikuwa Joh Makini anasema karibu katika show za Joe. Sasa ile ilikuwa karibu katika show Santiago Bernabeu au Real Madrid derby.
za Madrid,
Umeelewa eh? Kwanza nimpongeze sana Cholo. Cholo namaanisha kocha wa Atletico Madrid. Kiukweli anajaribu kukitengeneza kikosi kipya. Ukiangalia wachezaji wa Atletico Madrid wengi ni under 20, unawaona kabisa. Kwa hiyo unaona baada ya miaka miwili au mwaka mmoja mbele Atletico itarudi katika ule ubora ambao waliokuwa nao. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Rejea kwenye mchezo dhidi ya Barcelona. Wote tulikuwa tunautazama ule mchezo. Alianza kutangulia yeye Atletico. Barcelona akarudisha, akafungwa tena, lakini tukiamini mpira umeisha, alirudi na kupata sare ya goli 4-4. Tafsiri yake ni timu nzuri, na hata ukiangalia kwenye msimamo unaona anayeongoza ni Barcelona, Atletico Madrid wa pili, wa tatu ni Real Madrid. Kwa hiyo unachokiona ni kwa Atletico Madrid kupata aina matokeo wanayoyapata kwenye ligi na kwenye mashindano ya kimataifa sio kwa bahati mbaya, ni kwa aina ya ubora wa wachezaji waliokuwa nao. Kwa hiyo mimi kwanza nimpongeze sana Cholo kwa wachezaji waliokuwa nao. Lakini sasa kilichoamua ile game wanasema ukubwa. Ukubwa ndio umeenda kuamua ile game, kwa sababu ukiangalia Simeone siku zote ndivyo anavyocheza, ni mtu wa kujiami na kutumia counter attack akiwa na wachezaji wenye kasi na wenye akili na kuweza kutumia nafasi na ndicho alichokifanya katika mchezo wa jana. Angalia goli la kusawazisha, ni mpira ambao hakuna alitegemea kama lingeweza kuwa goli, lakini ubora wa wachezaji, nafasi aliyoipata akaitumia na kuweza kuscore. Kwa hiyo ni lazima umsifie mwalimu. Lakini kwa Madrid unaweza kusifia tena mwalimu kwa sababu naye Carlo Ancelotti ana vijana wachache ambao wanaanza kukomaa sasa hivi, sio? Lakini hawa vijana ni watu ambao wanajua kucheza game kubwa, wamecheza katika mashindano makubwa na kwenye pressure na katika nyakati zote, sio? Ukiangalia aina ya goli la kwanza Rodrigo analofunga, unaona kabisa ni mchezaji ambaye amekomaa, anaingia anakati goli, sio? Angalia goli la pili, the same scenario, ni mchezaji ambaye alichukua, anapunguza, anapiga, anakati. Ni wachezaji ambao wameshakomaa, wanajua nini ambacho wanaweza kukifanya. Kwa hiyo unachokisema kwa Atletico, ule mzimu tu wa Madrid unaendelea kuwasumbua.
Tukiangalia position ya jana ya defensive line ya Real Madrid, tunaona kama wana uhaba wa mabeki. Federico Valverde ambaye naturally sio defender, alicheza right defender. Tukiangalia pia Rudiger amekuwa na struggle sana kucheza peke yake au na Tchouameni, kwa sababu Tchouameni naye naturally sio defender. Unahisi Carlo Ancelotti anatakiwa afanye nini sasa?
Yaani hapo Carlo hana cha kufanya. Kwa sababu mpaka anaamua kuwachezesha wale, maana yake ameangalia kwenye akiba yake. Ametizama, amechekecha, mwisho wa siku anagundua hawa waliokuwepo ndio watakao kwenda kucheza. Sijui unanielewa? Ndio maana hata ukiangalia jana yule beki wake yule, kuna mmoja alikuwa juu. Wana wachezaji wengi ambao wana injury. Jana walikuwa juu na utizama ule mchezo. Na ndio maana leo Madrid wana struggle katika eneo la defense, umezungumza hapa. Kwa hiyo anachokifanya Madrid ni kutumia tu ule uzoefu Na ukubwa wa mashindano, kwa maana yeye ana experience na ndio maana hata jana ulikuwa unaona kuna muda Atletico walikuwa wakitaka kuja, ulikuwa unaona kabisa kuna namna ambavyo kulikuwa na madhara yanaweza kutokea. Kwa hiyo ni lazima umheshimu kwanza mpinzani Atletico Madrid kwa kile alichokifanya katika mchezo wa jana, lakini usisahau pia Carlo Ancelotti, kwa maana anacheza mechi akiwa na wachezaji wake, akiwa na baadhi ya wachezaji ambao si wale ambao wanasimama katika yale maeneo sahihi. Umeelewa? Kwa hiyo hiyo nayo ni lazima umpongeze na timu inaendelea kuperform, sio katika mchezo wa jana tu, katika michezo mingi anajaribu kukifanya hiko na timu inaokota matokeo, na ndio maana pengine unaweza kuona Madrid siku hizi anaruhusu sana magoli. Amekuwa sio yule Madrid ambaye anaonekana kuwa bora, lakini kama ile backline yake ikirejea na kuweza kusimama kama inavyosimama siku zote, basi pengine tunaweza tukaona Madrid akiwa katika ule ubora ambao wengi waliuzoea.
Antoine Griezmann ambaye tulitegemea ataleta kashikashi pale kwa mabeki wa Real Madrid akatolewa dakika ya 70 hivi. Unahisi kwa nini Diego Simeone alimtoa wakati watu wana expect anaweza akafanya chochote kitu?
Hapo ndo unaona ukubwa wa walimu na unaona mbinu za walimu huwa zinafanya kazi. Hilo swali lako ndilo alilofanya Don Carlo Ancelotti. Aliweza kumtoa mtu na kumuingiza Luka Modric. Aliamini kwamba game imekwenda kuisha, nahitaji mtu anaweza kupossess mpira, nahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kupiga pasi, nahitaji mtu ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi magumu ambapo tunahitaji matokeo. Waliiwin Madrid. Ndio maana second half baada ya kuingia mtu kama Luka Modric, timu ilienda kusettle, timu ilisogea, timu ilicheza kwa sababu ya kile ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji kwa wakati ule. The same kwa Diego Simeone. Na yeye anamtoa Griezmann. Jana hakuwa katika kiwango bora, hakuleta impact kubwa ambayo mwalimu pengine alikuwa anategemea. Kilichotokea ni kwa sababu tu Griezmann ni mchezaji mwenye jina kubwa na ni mchezaji ambaye ana impact, sijui umeelewa. Uwepo wake ndani ya uwanja unawanyima mabeki la. Ni mchezaji ambaye ikitokea nafasi anaenda kwa kuadhibu. Kwa hiyo mpaka dakika 70 mwalimu alichokuwa anakitegemea kutoka kwake hakukiona kwa wakati ule. Ni lazima afanye mabadiliko, hampe nafasi mtu ambaye anaamini anaweza kafanya kile chochote.
Anaweza kafanya chochote.
Kwa hiyo wakati anajaribu kufanya hivyo tayari Don Carlo akakashaligundua hilo na kuweza kuweka mtu ambaye yeye aliamini anaenda kuifanya game kuwa rahisi.
Sawa, lakini mpenzi mtazamaji wetu, mechi nyingine jana ambayo ilichezwa ni kati ya Borussia Dortmund na Lille ambayo ilitoka 1-1. Mechi ilisha 1-1 na mchezo kwa umeisha hivyo. Tunasubiri raundi ya pili kama tutaona Dortmund anaweza kafanya chochote kitu akikutana na Lille nyumbani kwake Ufaransa. Lakini twende tukaangalie mechi za leo, Martin Mwakiposa, ambazo tunaangalia Bayer Leverkusen anacheza na Bayern Munchen, lakini pia Paris Saint-Germain ambaye ni anaongoza ligi kwao anakutana na Liverpool ambaye pia anaongoza ligi kwao. Hem, tuiangalie hii mechi ya Paris Saint-Germain na Liverpool itakavyokuwa. Unahisi wewe kwa mtazamo wako na maoni yako itakuwa ni mechi ya aina gani?
Mechi ngumu kwa sababu hata kutizama rekodi zao wamekutana mara mbili, kila mmoja ameshinda mara moja moja na kila mmoja ameshinda goli 4 katika hizo nafasi walizokutana, sio? Bahati mbaya au bahati nzuri, PSG anaongoza ligi ya kwao. The same kwa Liverpool naye anaongoza ligi ya EPL.
Liverpool,
Unachoweza kukiona kuna mabadiliko ndani ya vikosi vyote kwa timu zote mbili. Aina ya wachezaji waliokuwepo katika nyakati hizo leo hii hawapo kwa Liverpool pamoja na PSG.
Na kwa PSG.
Kwa hiyo hiyo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili ni rekodi ambayo iko kwa hivi sasa kwa Mbappe, kwa maana na magoli 48, nafikiri Salah na magoli 45. Katika hizi timu mbili hao ndio wanaoshikilia rekodi ya kuwa na magoli mengi. Lakini ukirejea kwenye makaratasi ni mchezo ambao utakuwa mzuri na utakuwa mgumu kwa maana ya kila mmoja atahitaji kuhitaji kupata matokeo. Tumeweza kuona Liverpool msimu huu baada ya kuondoka Jurgen Klopp wameweza kuleta mwalimu mwingine kwenye benchi la ufundi na tumeweza kuona impact yao ilivyokuwa kubwa ndani ya msimu huu, ingawa hapa katikati naye kidogo kama aliweza kulega. Kwenye michezo yake mitano ya EPL unagundua kwamba alishinda michezo miwili tu na michezo mitatu aliweza kutoa sare, sio? Angalia mchezo wa mwisho dhidi ya Manchester City, anaenda kupata matokeo. Performance bora sana kutoka kwa Liverpool. Mohamed Salah yuko katika kiwango bora na baadhi ya washambuliaji wengine ambao wapo katika kikosi cha Liverpool na wenyewe kuna namna vile ambavyo wameboresha viwango vyao na kuweza kuisaidia Liverpool. Mtu kama Van Dijk unaweza kumuona bado yuko poa. Goalkeeper Alisson Becker naye anafanya vizuri sana. Na Beki wao kushoto, beki wao kulia, nazungumza mtu kama Alexander. Kwa hiyo bado wana kikosi bora ambacho ukitizama kinaweza kikabattle na PSG. PSG ambayo na wenyewe kwa hivi sasa bado wana struggle kukitengeneza kikosi chao. Nimemwona mtu kama Dembele yuko ndani ya kikosi. Alikuwepo goalkeeper wa zamani wa AC Milan, jina lake kidogo Not Riola.
Riola.
Jina lake kidogo limenitoka, ndio ambaye anasimama pale katika milingoti.
Donnarumma.
Yes, ambaye anasimama katika ile milingoti mitatu. Lakini bado wana kina Marquinhos, sio, umeelewa? Bado wakina Kimpembe na baadhi ya wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi. Sasa kuelekea katika mchezo huu nategemea kwanza kuona ubora wa wachezaji. Ubora wa wachezaji ndio eneo la kwanza tunataka tutegemee, lakini mbinu za walimu zenyewe ni muhimu sana kuelekea katika mchezo huu. Lakini eneo la tatu, performance ya timu. Unaangalia hizi timu zinapokutana inakuwaje. Binafsi nimefuatilia rekodi zao, hizi timu zinapokutana ni lazima zitoe GG. Yani timu ambazo GG huwa zinatoa katika michezo yao yote waliokutana GG zimetoa. Kwa hiyo ndicho ninachokiona kuelekea katika mchezo leo. GG inaenda kutoka, lakini nategemea kuona mechi ambayo itakuwa bora sana.
Tutafika huko kwenye utabiri, lakini Mohamed Salah amekuwa kwenye wakati mzuri hivi sasa. Asipokufunga atatoa assist, asipotoa assist atatengeneza mazingira yoyote ya faulu ambayo itakuwa faida kwa timu yake. Unahisi leo atawapa kashikashi gani walinzi wa PSG?
Bila kupepesa macho, bila kuficha, Mohamed Salah yuko katika kiwango bora sana, na hata wenyewe Liverpool wanalifahamu hilo, na hata kusikiza majindali wake waliocheza kabla yake yeye wakina Carragher na wengineo wanakiri kwamba Mohamed Salah yuko katika kiwango bora. Nani atakaweza kumzuia Mohamed Salah? Napata wakati mgumu sana. Ukiangalia defense ya PSG ina weakness nyingi sana, ni weakness ambazo kwa Mohamed Salah kwake inaweza kuwa kuna faida. Na Mohamed Salah amekuwa bora akiwa na mpira na asipokuwa na mpira. Ana uwezo wa kukimbia katika maeneo ambayo yatawafanya mabeki wapate wakati mgumu sana kwenda kumzuia. Lakini usisahau ni mchezaji ambao ana kasi kubwa ikitokea kama umepiga counter attack. Lakini pia ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga kwenye staili yoyote. Anakufunga kwa set pieces, anakufunga kwa kuwa uwanjani, lakini hata ikitokea nafasi ya kichwa vile vile anaweza kufunga. Kwa hiyo mchezaji kama huyu kwenda kumkaba moja kwa moja ni ngumu, unless otherwise aamke tofauti na vile ambavyo anakuwepo. Lakini kama anakuwa katika ile asilimia 100 ya 100, basi kutakuwa na kazi sana kumkaba. Ni mechi chache sana ambazo Mohamed Salah amecheza bila kufunga, lakini ukiangalia katika hizi zote tano nilizokutajia, kila mechi ameenda kuscore.
Sawa, tuangazie sasa mechi ambayo itafuata baada ya hiyo au itachezwa usiku wa leo pia. Bayern Munich anamkaribisha Bayer Leverkusen. Wanashindana hata kwenye msimamo wa nyumbani kwao kwenye ligi yao. Martin Mwakiposa, wewe unaionaje hii mechi? Itakuwa ngumu au nyepesi kiasi gani kwa mtazamo wako?
Mechi haiwezi kuwa nyepesi, mechi ni ngumu kwa sababu ya hizi timu zinatokea katika eneo moja, nchi moja kwa maana hiyo. Uzuri zinafundishwa na wachezaji ambao tuliwaona akicheza. Huku nazungumzia Alonso, huku nazungumzia Vincent Kompany. Hilo eneo la kwanza. Lakini eneo la pili utazungumzia ubora wa hizi timu. Bayern ni kama amedrop saizi. Amedrop, hayuko katika ile peak ambayo wengi tuliwazoea.
Ya kina Lewandowski.
Ya kina Lewandowski, ya kina Muller, sijui na nani.
Ribery na wengine.
Kidogo amedrop. Na hii ndio ambayo inapelekea Leverkusen kuweza kuona kama anaweza kwenda kumbato. Umeelewa? Na ndio maana ukitizama katika mechi walizocheza hizi tatu za mwisho, sijui hata tano, bado Leverkusen ana namba nzuri.
Hata tano za mwisho tu.
Amemfunga zaidi ya mara tatu. Umeelewa? Kwa hiyo unaona Bayer Leverkusen anajua nini anachokwenda kukifanya katika mchezo wa leo. Ninachokiona, naweza kuona mwalimu Alonso akijaribu kukitengeneza kikosi ambacho kitakuwa kina ushindani. Nimeona Xhaka amekuwa katika kiwango bora sana. Xhaka amekuwa katika kiwango bora, ni miongoni mwa wachezaji ambao msimu uliopita alisaidia Bayer Leverkusen kuweza kutoa mataji nchini Ujerumani. Kwa hiyo najaribu kukitizama hapa, ubora ndio ambao utaenda kuamua hii mechi. Lakini kila nikichekecha nikiangalia namsikitikia sana Bayern Munich.
Kwani umemkatia tamaa mapema sana Bayern Munich wakati ana Harry Kane ambaye Amekuwa na nafasi nzuri ya kupata magoli kila anapokutana na timu yoyote ile, yoyote ile.
Inawezekana wewe ukawa mzuri, ukawa mzuri katika hiyo timu, lakini ile cycle inayokuzunguka inaweza kafanya kama unachokifanya wewe. Sijui umeelewa? Kwa sababu kuna teamwork alafu kuna individual. Sasa umeelewa? Kwa kama tunacheza teamwork, sisi tunaweza tukapata matokeo zaidi yako wewe. Wewe unacheza individual, sisi tunacheza teamwork. Maana kucheza teamwork ni rahisi sana sisi wewe kukuwin. Lakini kama unataka kucheza mmoja, ukitaka kucheza wewe mwenyewe itakuwa ni ngumu sana.
Lakini saizi tunaona Bayer Leverkusen ameshuka kidogo tofauti na alivyokuwa kwenye msimu jana ambao alikuwa na unbeaten ndefu sana.
Ni kawaida, ni kawaida kwa sababu hata tunavyozungumza sasa hizi EPL, Manchester City huyu anajitafuta. Yaani hizi nyakati ni kila timu ambazo huwa zinapitia. Sijui umeelewa? Lakini ukija kwenye issue ya kwenye performance, bado Alonso anaonekana kumzidi mbinu.
Kompany.
Kompany anaonekana yeye ana mbinu nyingi sana. Alonso anajua kudefense. Alonso anajua kucheza counter attack. Alonso anajua kutumia nafasi zinapotokea. Kwa sababu hata ile msimu ambao anaweza kuchukua ubingwa, ulikuwa unaona Alonso katika maeneo matatu yote ya uwanja yuko bora. Eneo la ulinzi yuko bora, eneo la kiungo yuko bora, na safu ya ushambuliaji yuko bora. Alitengeneza timu, alitengeneza timu kama teamwork, hakuitengeneza timu kwa ajili ya mtu fulani. Ilikuwa ni timu kwa ajili ya teamwork. Ndio maana unaweza kuona ameweza kupata matokeo mengi, na hii ndio imekuwa silaha kubwa. Imekuwa silaha kubwa kwake na kuweza kufanya aweze kudominate muda mrefu Ujerumani na kuweza kutengeneza kitu tofauti, na wengi hawakutegemea kama Alonso angeweza kuleta competition hii katika ligi ya Ujerumani, kwa sababu inaonekana kama Bayern alitengenezea ufalme wake, lakini mwisho wa siku Alonso ameenda kukata ule ufalme, amejibu kuwauliza maswali wale waliokuwepo before. Bayern ndio miongoni mwa mtu ambaye anaonekana kuwa analeta mchakato au ugumu kwenye hili, lakini Alonso ameweza kumuuliza maswali na mwisho wa siku Bayern ameshindwa kumjibu.
Sawa, tuangazie sasa kwenye kile kipengele muhimu kabisa cha utabiri wako ambapo tunaenda kuangalia mechi ambazo zinachezwa leo. Tukianza na nyumbani Tanzania, Ken Gold anamkaribisha Mashujaa. Unahisi matokeo yatakuwaje full time?
Mashujaa na wapa.
Unawapa Mashujaa moja kwa moja.
kushinda
Sawa. Lakini kwenye ligi ya mabingwa sasa huko Feyenoord anamkaribisha Inter Milan.
Inter nampa
moja kwa moja. Sawa. Na hawa ambao wanafukuzana kwenye ligi Bayern Munich pamoja na Bayer Leverkusen.
Hii jiji inaenda kutoa.
Hauendi sehemu yoyote moja kwa moja.
Yani hiyo jiji inaenda kutoa.
GG. Sawa. Benfica nayo mechi muhimu kidogo, anakutana na Barcelona.
GG natoa.
GG. Haumfuati yoyote.
Hapana.
Kwa nini?
Najaribu kuangalia rekodi zao, lakini najaribu kuangalia hata performance zao katika timu zao, katika ligi za kwao. Unaona kabisa ni timu ambazo zina guarantee kupata matokeo. Yaani haziwezi kucheza mechi tatu, mechi nne bila kuweza kupata matokeo. Kwa maana kufunga, nazungumzia hivyo. Kwa hiyo ndio sababu kubwa. Mfano kama Barcelona juzi tumeweza kuona amepata ushindi mzuri. The same kwa huyo unayosema naye anaweza kupata matokeo.
Sawa, na mechi ya mwisho kwa leo ni Paris Saint-Germain anakutana na Liverpool nyumbani Parc de France.
Yaani hiyo GG kubwa.
Bila kumfuata yoyote.
GG kubwa inaenda kutoa kwa sababu Liverpool katika mechi zake tatu, katika mechi zake tano, mechi tatu ndio ambazo hakuruhusu, lakini alikuwa katika mashindano tofauti. Sio, umeelewa?
Ndio.
Lakini kila mechi Liverpool anakuahidi kufunga goli. The same kwa PSG. Kwa hiyo hii game GG inakwenda kutoa, na hata walipokutana kwa mara ya mwisho ni GG ilienda kutembea.
Sawa,
3-2 game ya kwanza mtu akafungwa 3-1.
Okay. Kwa hiyo unaiona ni GG moja kwa moja.
GG nyeupe.
Sawa. Tumewaambia wawekezaji kwamba hivi ndivyo itakavyokuwa na wanajua wa kumkaba ni Martin Mwakiposa.
Mwambie hata Sangoma naye anaruhusiwa.
Sawa, hili ni Dimba la Michezo. Kama kawaida huwa unakuwa nami Livingstone Victor na Martin Mwakiposa, lakini tusisahau wanaotufanya tuwe hapa, wanaotufanya turuke Maskani Safi, sehemu ambayo unapata vinywaji moto na baridi, lakini pia unaangalia michezo ya aina zote.
Na usisahau kwenye michezo hapo, inawezekana mtu akaanza mchezo gani hapa, tunatazama michezo yote. Na kwa wale ambao mnaofuatilia labda EPL na baadhi ya ligi, jamani, huwa sisi tunakuwaga hapa.
Maskani safi.
Maskani safi tunatizama. Na jana yenyewe sisi tulikuwa hapa. Tunatazama mchezo wa Atletico Madrid na Madrid. Hata ile mechi ya Manchester City na Madrid tulikuwa hapa. Kifupi game zote tunatazama hapa. La mwisho tarehe 8 tukutane hapa.
Tarehe 8.
Tukutanie hapa hapa.
Tutaongea kuelekea dabi.
Tarehe 8 tukutane.
Sawa. Hili ni Dimba la Michezo, tufuatilie YouTube, Instagram lakini pia na TikTok. Mpaka wakati mwingine, sio?
Yes.
Yeah, asante.